Mkurugenzi unaingia, karibu Misungwi. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi masaa yote, muda wote. Ukituhitaji kwa lolote, sisi tuko tayari. Moja ya jukumu letu ni kuhakikisha kwamba halmashauri hii inakwenda. Halmashauri hii sita sita, maana yake na sisi kwenye ofisi yetu pale hatutoshi. Yako mambo ambayo amekuelezea Mafuru mengi sana ambayo tunaamini ukianza nayo utafika sehemu fulani. Mimi nina moja, nilikuwa nafanya kitu kimoja, nilikuwa nije nimwambie Mafuru, lakini bahati mbaya kimetokea kutokea. Mapato, bado tuna changamoto katika ukusanyaji mapato. Comrade Mafuru amewataja hapa watendaji. Mimi na kosa moja, na hii nilikuwa nataka nije nikwambie ambacho nimekifanya na nimekithibitisha. 90% ya watendaji wako wa vijiji na kata hawakai katika maeneo yao ya kazi. Mtendaji wa Mabuki anaishi Sagaa, mtendaji wa Koromiji anaishi mjini. Sasa hii ni changamoto hasa katika operesheni za kutafuta mapato ya halmashauri. Inatoa mianya kwa baadhi ya wafanyabiashara kukwepa mapato. Kwa hiyo pamoja na mengi ambayo amekuambia Comrade Mafuru, lakini hili hebu liangalie. Hakikisheni watendaji hawa wanakaa katika vituo vyao vya kazi. Nikikwambia sitaki kumtaja mtendaji mmoja, kuna kipindi alikaa mpaka miezi 4 mpaka 3 hayupo kazini na hakuna anayejua. Tumempa kosi yetu, alichofanya yeye kaajiri mtu mwingine. Kwa hiyo ukimuuliza mapato vipi, anakwambia subiri dakika moja, anampigia simu, anamuuliza aliyemwajiri, bwana, leo tumekusanya ngapi? Hapo anakurudia. Sasa hii ni changamoto, na taarifa hizo ninazo, na huyo mtendaji namtafutia kona. Hii ndio kazi yetu ofisi ya mkuu wa wilaya, hatulali. Tunawafahamu watumishi wote mmoja baada ya mwingine, na tukiamua kufuatilia sisi tutakujua. Kwa hiyo mkurugenzi umekuja kushughulikia hili, wakae katika maeneo yao tuliwapa kosi zetu, wahakikishe wanatenda kwa mujibu wa maelekezo yetu, lakini pia fedha za umma ziende zikadipozitiwe katika muda mwafaka. Mimi niseme tu nina butwaa, wakati mwingine nashindwa kuongea. Mafuru ni ndugu yangu, rafiki yangu, na tumekuja hapa tumeteuliwa pamoja. Huu sasa ni mwaka mmoja tuko pamoja. Yako mambo ambayo tulikuwa tumepanga namna ya kuiendesha, lakini uongozi ni kama koti la kuwazima. Siku mwenye nalo akilihitaji, kuna namna zaidi ya kumrudishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana ndugu yangu kwa niaba ya mkuu wa wilaya, tunakushukuru kwa ushirikiano wako mkubwa sana. Simu zangu zile za saa 12 asubuhi ulikuwa unazipokea bila tatizo lolote, lakini kubwa Mafuru, ukumbushe katika kitabu cha Zaburi 136:1, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa maana neema zake ni za milele. Kila jambo ambalo tunalipitia katika utumishi na katika maisha ya kawaida huwa lina baraka Mwenyezi Mungu. Na sisi katika dini yetu ya Uislamu, ustadhi atanisaidia hapa, mwanasheria, tunatakiwa kupokea. Ukishapokea unasema alhamdulillah rabbil alamin, ishia hapo, kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo liko mbele yake. Na Hii ni kama timu, wachezaji, watumishi wa umma ni kama wachezaji. Kuna wanaoanza 11, kuna wengine wanakaa bencha, baadaye wanaingizwa kwa maana ya kupokezana vijiti. Kwa hiyo tukushukuru sana, tutakutana mjini na tutakutana sehemu zetu zile, tukibadilishana mawazo kidogo. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya tunakutakia kila la heri katika majukumu yako mapya tunakwenda kupangiwa. Tunaamini hivyo, wewe ni kijana, unazo kesho nyingi, taifa hili linakuhitaji sana.